Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa hali?
Vizuri nzuri tu, alhamdulillah. Siku za kwako.
Karibu sana.
Asante, nadhani unaongea na Mr.
Ah,
Angobola.
of course ndo mwenyewe.
Sawa sawa. Jina langu mimi naitwa Zuleha Maulid Khatib.
Mm.
Natokea chuo cha Kiislamu cha Morogoro na nasomea lugha na ukalimani katika ngazi ya shahada.
Naam. Mm. Naam.
Na kwa siku ya leo tumekutembelea hapa, ndipo tuna maswali mbalimbali tunataka tukuulize Mr.
Naam.
Angobola kuhusiana na Angobola Blog.
Naam. Ndio.
Sasa sijui kama unaniruhusu kuweza kukuuliza.
Bila shaka tunaweza tukaendelea.
Asante, asante.
Shukrani sana.
Swali langu la kwanza lilikuwa tunapenda kujua sababu ipi iliyokupelekea mpaka ukaanzisha blog ya Angobola.
Mm. Okay. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuniwezesha na mimi kupata fursa ya ugeni wako leo. Shukrani sana. Karibu sana.
Karibu sana.
Lakini pia mpenzi mtazamaji angependa kunijua kwa majina, naitwa Issa Sultani Angobola, ni mkurugenzi wa Angobola Blog na ni mwanzilishi wa hii Angobola Blog, na kikubwa zaidi ambacho kilichonifanya mimi nianzishe blog ni kuangalia jamii inataka nini na kwa wakati gani. Kwa sasa hivi nimefanikiwa kuanzisha hii kutokana na kuangalia changamoto jamii ambazo wanapitia hususan katika upataji wa taarifa, na mimi mwenyewe nikajikuta ni miongoni ambao nina kipaji sana cha hicho, nikaona bali kwa nini sijihusishe na masuala haya.
Mashallah, mashallah.
Nikaamua kujihusisha masuala haya, kutoa habari, lengo kuwafikia jamii, pia na masuala mengine kama hivi, basi na tufanye jamii kuwa pamoja, sawa. Kwa hiyo kwa kulifikiria hilo, basi nikaona ni muhimu zaidi nianzishe Angobola Blog.
Sawa. Sawa, asante, asante. Swali la pili tunataka tujue ni kwamba ni changamoto zipi unazokumbana nazo katika Angobola Blogs ikiwa kama ni mkurugenzi?
Ni kweli changamoto zipo, siwezi kulikataa hilo. Changamoto lipo popote penye mafanikio, basi na pia changamoto lazima ziwepo. Labda niseme tu labda kutaja sababu haraka haraka au nitaje zile at least mafanikio kadhaa niliyoyapata, then nimalizie na changamoto, kwamba kuna mafanikio kadhaa mimi mwenyewe binafsi kutumia ile Angobola Blog, kutangaza blog, na nimefanikiwa leo kuwafikishia jamii kile ambacho nilichokusudia niwafikishie. Watu wanapata taarifa vizuri, wanaangalia taarifa habari mbalimbali kupitia Angobola Blog. Lakini pia kupitia hii Angobola Blog tumeweza kuanzisha pia Angobola TV. Leo hii pia watu wanazipata taarifa zetu kupitia Angobola TV. Tuna TV, tuna Angobola TV YouTube online. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia muda wote, ukaingia pale YouTube ukakliki pale neno Angobola TV ukasubscribe, ukapata habari zetu kwa muda wote na kwa wakati mahususi. Unaona? Lakini sasa katika changamoto pia nazozipitia ni muda, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ni mwanafunzi ambao nachukua hii kitivo cha interpretation. Okay? Sometimes nakuwa muda mwingi nakuwa busy na masuala ya wanafunzi wangu kama wanafunzi. Lakini pia kuna wafanyakazi ambao niko nao au wadau wangu ambao nashirikiana nao kuhakikisha kwamba Angobola Blog muda wote inakuwa active, hailali, taarifa muda wote zinakufikishia. Pia nao mimi nao pia wana changamoto zingine, muda mwingine nao pia ni wanafunzi, wengine baadhi ya wanafunzi na wengine pia wana majukumu yao mengine, lakini changamoto kabisa inakuja kwenye bado vifaa. Unajua Angobola Blog ni bado changa, hatujawa na vile teknolojia ya hali ya juu zaidi, kutumia vifaa ambavyo vinaweza kuhakikisha kwamba Angobola Blog inafanya kazi worldwide na pia inafika kila sehemu katika hii nani. Kwa hiyo bado kidogo.
Sawa sawa. Sasa nini wito wako labda kwa serikali na jamii kwa ujumla?
Kwa jamii kwa kiujumla naweza nikawashauri kwamba ni muhimu zaidi wao kupitia kutembelea Angobola Blog na pia hata kupitia kuangalia YouTube Angobola TV, kwa sababu kuna taarifa mbalimbali. Unaweza kukuta matangazo ya kazi, ajira tunatangaza. Kwa hiyo kama kutembelea kule, kama wewe kama mwanajamii, wewe kama mwananchi, unaweza ukaona kwamba wapi unahitajika, nafasi yako ni ipi kwenye jamii, sawa? Unaweza ukaangalia kazi na pia kama una kweli umekamilisha vigezo unaweza uka apply. Lakini pia kikubwa zaidi kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba serikali, na napenda sana kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa sababu amehakikisha kwamba wale waandishi wa habari tunakuwa very active. Kwa sababu gani? Kuna mambo ya msingi ambayo sisi tunatakiwa tuandike na kuna mambo mengine tusiandike. Kwa hiyo kitendo kile kimefanya kwamba pia hata kila mwandishi kuwa active kwamba ni kitu gani anakifanya, ni which time, okay? Kwamba kiufupi ninasema inapendeza sana kwa jamii yetu ya leo hii.
Sasa.